Hii ni BIN K TV, ndugu mtazamaji, yupo nami BRK aka Jibril. Eh bana, leo napiga story moja mbili tatu na Rechopia. Tupo kwenye mambo yake ya kwenda jamani, yupo busy sana eh. Afu tutapiga naye story moja mbili tatu. Yes, baby.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mambo mengine.
Salama.
Nakuona sipo tu kupendeza sister. Mambo mengine ndio.
Salama.
Naona upo kwenye safari ya kwenda eh. Siku hizi
Ndio.
kwa kutuaga umetuaga na nini?
Amna, ndo kama hivi tu, si nimewaga hivi. Safari imewadia. Ndio hivyo tunaondoka.
Sasa hivi unaenda umemwacha mmeo na nini eh? Na tunaona yuko hapa nini umemwacha nini?
Mume wangu?
Yeah.
Mume wangu nani?
Kwa una mume?
Amna.
Hujazaa.
Mimi si nipo nyumbani.
Lakini una mume.
Kuna utofauti wa kuzaa na kuwa na mume. Unaweza ukawa umezaa lakini upo single mother. Kwa hiyo mimi sina mume, nipo nyumbani. Sasa mmenikuta nipo nyumbani kwetu kabisa hapa. Yeah.
Kwa una mume.
Sina mume.
Hujazaa.
Nimezaa.
Yule ambaye ulizaa naye yuko hapa, kwa nini umemwachana naye?
Sio kwa nimemwachana nani, nimezaa naye na yaani niseme nimezaa naye. Alafu tena nikazaa na mwingine. Sasa wewe ukisema tu kwamba nimezaa naye nimemwachana nani, nilizaa naye kitambo. Na sasa hivi nipo na watu wake na mimi nipo na mtu wangu pia ambaye nilizaa naye. Ya vitu kama na hivyo.
Kwa sasa hivi nyewe naye amuongea.
Tunaongea, ni mzazi mwenzangu. Nimezaa naye watoto wawili. Tunaongea vizuri sana, tunacheka, tunafurahi, ndio hivyo. Na amekuja hapa kwa ajili ya kuagana na watoto wake.
Aje kwa gana naye.
Ana mimi pia.
Sasa mbona sema anakuja kwa gana watu wake kwani?
Ndio hivyo, amekuja kuagana na watoto wake pamoja na mimi pia.
Ya, kwa hiyo kwenda sasa hivi mwacha watu wake mpo nini?
Watu wa Kempo. Hamna sana cha kuwaachia, la niseme tu nawapenda sana na nitawamisi sana sana. Yaani nitawamisi sana sana sana.
Umesema kuwa safari yako ilikuwa ina yumba yumba. Sasa shida ilikuwa ni nini?
Hamna, safari ilikuwa na yumba, sema tu zilikuwa ni zile kiki kiki. Oh, Recho katoka nini? Yaani nilikuwa natengeneza kiki. Lakini hapa ambapo mmeniona hivi ndio nimetoka kabisa na ndio nipo kwenye safari ya kuondoka. Ila hapo kidogo kitambo ilikuwa ni zile kiki kiki. Yeah.
Kwa hiyo bado ilikuwa tu bado tunajitangazia lakini ilikuwa bado.
Ilikuwa bado.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana na naamini na wenyewe wananipenda sana na wazidi kuniombea Mungu sana. So unajua njia tunayotembea ni njia ngumu sana. Njia kuna vitu vingi sana. Wazidi kuniombea Mungu nifike salama na nawapenda sana tu.
Ukifika Ulaya mambo yako ya muziki utaachana au utaendeleza?
Ya ndo nimeacha.
Umeacha kwa nini sasa?
Hamna, nimeacha tu, yani si unajua mtu na maamuzi yake. Ya kwa leo unaweza kuwa mtangazaji, kesho nikakuona sio mtangazaji ukawa mwimbaji, kesho kutwa nikakuona umeshakuwa mtu mwingine, yani vitu kama na hivyo.
Yaani kwa umeacha sasa hivi ukifika tu Ulaya mambo hayo unaachana nayo.
Ya.
Asante sana na safari njema sana. Utembee vizuri sana kule ndako.
Asante sana na nawapenda sana. Bye.
Yes, bye.